Twende mbele, twende. Twende mbele. Na kuangalia wewe. Usiende sana hapo hapo. Hapo hapo, wewe usiende mbele. Hapo. Sogea mbele kidogo kaka katikati. Eh, hapo hapo. Ongeza mwendo, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Punguza mwendo, punguza mwendo. Hapo hapo. Tulia wewe, tulia. Nenda wapi? Usipate watu, sikize mimi. Na twende, twende. Usipite kameramani yoyote. Nazunguka. Oh, haupo wewe, tulia. Kushoto, kulia. Kushoto, twende. Twende. Pata wale. Nazunguka. Nyosha, nyosha. Kwa hiyo tembea, tembea, sikupite huyu. Eh, hapo hapo baba, mwendo huo huo asikupite jamaa. Tembea, tembea. Tembea. Hapo tulia. Eh, hapo hapo. Akija kwenye basi usemi. Mzize anapita, tembea.
Wa mkoa wa Iringa. Eh bwana, huyo ni Ali Shabani Kamwe. Huyo ndo msemaji wa mabingwa wa klabu ya Yanga, mabingwa mara tano mtawalia, akiwa sehemu ya sherehe ya kilele cha siku wiki ya
Clement Mzize.
Habari kutokea maeneo mbalimbali ya Tanzania, wapo Arusha, watu wametokea Bwana Shomari, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto, Maxi Mpia Nzengeli, wote hao wapo kwenye ardhi ya Mkwawa, nikiwa na wapo kwenye ardhi ya mkoa wa Iringa. Kwa sasa Iringa wamembatiza jina jipya Clement Mzize, wanamuita Chief Clement Mkwawa. Walidi Mzize amegawa mafuta kwa furaha. Wa Iringa. Mara tano mtawalia utafurahi sana. Ni safari kuelekea uwanja wa Samora, uwanja wa CCM. Hawa ni maafisa wa usafirishaji ambao, lakini sio elimu tu, hawa ni maafisa wa usafirishaji ambao wamepewa semina elekezi ya namna ya kujilinda, kuvaa kofia ngumu, lakini ni mambo gani wanatakiwa wasifanye. Hawa ni vijana wa mkoa wa Iringa wakiwa sambamba na kijana mwenzao Clement Mzize, unaweza kumwita Walidi Mzize. Mzize ameifungua Iringa. Mzize ameifungua Iringa. Hili ni tamasha kubwa zaidi linahusisha mchezaji kwenye mkoa wa Iringa. Mara ya mwisho ni miaka mingi iliyopita, Mbwana Samatta na Ali Kiba walileta tamasha lao hapa. Toka wakati huo mpaka wa leo hakuja kuwa na tamasha kubwa la kimichezo, kijamii, utamaduni na burudani. Mtazamaji, asubuhi na mapema tumeanza.